Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi dhawi ikhlasi dinillah. Amma ba'd, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuhitaji hurma na rehma zake subhanahu wa subhana zimfikie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ni mbora wa umma huu, naye ambaye Mwenyezi Mungu kamsifia katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani akisema warafa'na laka dhikrak. Ndugu zanguni, ama leo nitakuletea faida kidogo tu kidogo tu ikusaidie hapo nyumbani kwako biidhnillahi tabaraka wa taala inshallah. Faida hii ni ya wale ambao wanasumbuliwa na mashetani ndani ya nyumba zao. Kuna mitihani ya aina mbalimbali inazunguka zunguka mle ndani. Chukua faida hii, naomba unisikilize kama wewe unasumbuliwa na chochote katika nyumba yako kwa uwezo wake subhanahu wa subhana. Tunasema as-saidarus, tumia saidarus au sandarus. Sehemu nyingine wanaita saidarus na sehemu nyingine wanaita sandarus. Sandarusi ni nini? Au saidarusi ni nini? Saidarus ni aina ya jamii ya ubani. Mara nyingi sana unapatikana madukani vizuri tu, unaitwa saidarus. Chukua hiyo ndugu yangu, itakusaidia wallahi katika mitihani na majanga yanayokukuta katika nyumba yako. Saidarus tunasema yustakhdamu fi tardi aljanni alhawai alladhi yaskunu ahyana almanazil wa yusabbibu mata'ib alashkhas almawjuduna fi almanzil birru'bihim aw alashya ukhra bi an yadkhula bihi almanazil ba'da tahnihi bimiski wa qira'ati suratu al-Baqara kamila fi jami'i anha'i almanzil. Subhanallah. Tunasema yustakhdamu fi tardi aljanni alhawai. Hii as-saidarus ni jamii ya ubani. Kumbuka nimekueleza kwamba hutumika katika hali ya kufukuza majini katika nyumba ya mwanadamu, hufukuza majini ambao wanaoruka na kutambaa tambaa kuzurura katika nyumba za watu usiku, watu wanapata mauzauza ya hovyo hovyo. Alladhi yaskunu ahyana fi manzil, ambao mara nyingi sana hukaa katika nyumba za watu. Mashaitani hao au majini hao wanakaa katika nyumba za watu. Kwa hiyo kuwafukuza, kuondosha balaa lake, jitahidi upate ubani unaitwa as-saidarus. Kwa hiyo katika hali ya kuwa wale mashaitani wanakaa katika nyumba za watu, tunasema wayusabibu mataiba al-ashkhas almawjuduna fi almanzil birru'bihim, kwamba husababisha ile majini mashaitani mataiba al-ashkhas, kuleta matatizo ya kuchoka, ni kuchoka, kuwachosha watu almawjuduna fil manzil, wanaokaa katika ile nyumba husika ambayo ina mashaitani, birru'bihim, kwa kuwachezea tu. Wapo watu wanachezewa na mashaitani usiku, wapo watu wanachezewa na wachawi usiku, na ndio hao hao mashaitani pia yani. Mtu anaamka usiku amechoka, mtu anaamka asubuhi amechoka, mtu analala usiku usingizi hauji, anaona mauzauza ya hovyo hovyo tu na nini. Basi niseme dawa ya kwanza au tiba ya kwanza, first aid, chukua saidarus. Saidarusi hiyo nini utakachokifanya? Kwamba tutasema baada ya mashetani wale wanapokuwa wanawachezea watu au ashia au khura au mauzauza mengine mengine yanayopatikana katika nyumba ya mwanadamu, tumia saidarus bi an yadkhula bihi ila almanazil, ndio ukichukua ile saidarusi njoo nayo nyumbani. Baada tahnihi, baada ya kuwa umeshakwisha kuisaga, umepata unga wake vizuri kabisa, ule unga wake tena uchanganye bimiski, uchanganye pamoja na miski. Saidarusi uchanganye sambamba na nini? Na miski. Wa qiraati suratul Baqara, kisha uisomee ile miski ambayo imechanganywa na saidarus, isomee suratul Baqara, kisomo kitukufu cha suratul Baqara kamila, sura nzima iliyokamilika, fi jamii anhai manzil, kwa jumla ya sehemu zote za manzil. Maana yake ile saidarusi baada ya kuwa umeshaisaga umepashapata ule unga wake vizuri, chukua maji ya au maul wardi, maul miski, maji tuseme mafuta ya miski yale, ile miski chukua, changanya sambamba na ile saidarusi, kisha utakuwa unaimwagilizia na kuinyunyuzia katika anhai manzil, sehemu zote za ndani ya nyumba. Lakini ukifanya hivyo, wakati huo jitahidi huo unasoma suratu al-Baqara ya salam.
Wallahi utaona maajabu makubwa. Hakuna shetani atakayeingia katika nyumba yako, hakuna mchawi atakayeingia ndani ya nyumba yako. Yale mauzauza yote yanayopatikana ndani ya nyumba, yale mazonge mazonge yanayopatikana ndani ya nyumba, mtu unalala unaona kama umekabwa, unashindiliwa kweli kweli, mtu umelala unaona kama unauwezeka, ndoto nzito kabisa na matatizo ya aina mbalimbali, basi biidhnillahi tabaraka wa taala hiyo inaondosha. Wengine wapo katika majumba yao, mke na mume hawaelewani, wanagombana, wanakorofishana, sababu zenyewe hata zijulikani. Hebu chukua saidarusi na miski, changanya kwa pamoja, kisha mwagilizia ndani ya nyumba yako, rashia ndani ya nyumba yako, kwenye pembe zote za nyumba, chini ya sakafu, juu ya dari, mwagilizia huku ukisoma aya tu Suratul Baqara mwanzo mpaka mwisho, utaona kheri ya Allah tabaraka wa taala inapatikana. Haya nakufanyia na kuelezea kwa nia njema kabisa, ili na wewe uweze kujisaidia kwa msaada wako wa kwanza biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, mimi ninaweza nikakwambia baada ya kuiona klipu hii, basi ukawa na jambo lolote linalokusumbua, basi tukaweza kusaidiana biidhnillahi subhanahu wa subhana. Nitafute kwa namba ya 0685496336, au waweza kunitafuta tena kunipigia moja kwa moja tukaongea kwa namba ya 0713439891, au pia waweza kunitafuta kwa wale wenye kutumia zile WhatsApp, ukanitafuta kwa namba ya 0758678552 au 0765893020. Ni mimi ndugu yako Sheikh Hamisi Suleimani, nikwambie wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.